Mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametimiza wajibu wake kwa asilimia zote. Wajibu wetu uliobaki ni kwenda kumuunga mkono, kuhakikisha dhamira yake njema kwa Watanzania inakwenda kukamilika. Na hiyo kazi hawatafanya watu wa vyama vingine. Chama cha Mapinduzi tuwe mstari wa mbele kuweza kushirikiana na mwenyekiti, na Watanzania wengine watatuunga mkono kwa asilimia kubwa. Katika kumalizia, demokrasia yoyote duniani, jambo la kwanza inabidi ijali mahitaji ya msingi ya wananchi wake, na mahitaji ya msingi yanaeleweka. Lazima mwananchi awe na chakula cha kutosha, apate malazi, apate chakula, lakini apate tiba. Haya ni mambo ya msingi ya kwanza katika mahitaji matatu ya mwanadamu. Chama chetu kimetekeleza hilo. Lakini tuna demokrasia ambazo zinahubiriwa za kuvuruga nchi. Tusikubali kuwa na demokrasia za hovyo za namna hiyo. Demokrasia ya kweli ni ile inayojali utu wa mwananchi. Tujifunze Libya, walichochewa wameharibu nchi, imekufa. Nenda Iraki, walichochewa wameharibu nchi, imekufa. Nenda Afghanistan, wamechochewa wameharibu nchi, imefanya nini? Imekufa. Tanzania tusikubali kuchochewa na watu wasioishi ndani ya nchi yetu kutuharibia taifa letu. Kina baba toe elimu, kina mama elimisheni vijana wetu, na vijana tusikubali kutumika kama ngazi ya wahalifu kwenda kuchoma taifa letu. Tanzania yetu tuilinde kwa wivu mkubwa.